Nyuma ya Tabasamu sehemu ya tano na ya mwisho. Kuna nyakati maisha hutufundisha kuwa si kila tunayempenda ataelewa maumivu yetu, na si kila tunayemlinda ataona thamani ya moyo tuliompa. Mara nyingine mtu unayemwamini kwa roho yako yote ndio mtu anayekuvunja zaidi, lakini pia mara nyingine maumivu hayo hayo ndio ambayo hutufungua macho na kutufanya tujue thamani yetu kuliko tulivyowahi kujua hapo awali. Hii ni simulizi ya Nadia, mwanamke aliamini katika ndoa, katika uaminifu na katika upendo usio na masharti. Lakini safari ya maisha ilipofika sehemu ngumu, Nadia alijikuta akisafiri peke yake ndani ya nyumba yenye watu wawili. Ni simulizi ya machozi ya kimya, mapambano yasiyoonekana na uzuri wa moyo ambao haukuthaminiwa. Na hapo ndipo safari yake Nadia inapoanzia, safari ambayo haikumfundisha tu mapenzi ni nini, bali ni nani anayestahili kupendwa. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Basi sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Nadia tayari ameshamaliza mradi wake ambao alikuwa anausimamia ukoo jijini Arusha. Lakini baada ya kurudi, mume wake Jonas hakutegemea kile ambacho alikisikia kutoka kwa mke wake Nadia, kwamba baada ya kumaliza mradi huo, Nadia alirudi akiwa hana pesa ya kutosha, jambo ambalo lilimkasirisha sana Jonas, kwani Jonas aliamini kwamba kama Nadia atarudi mkoani Morogoro baada ya kumaliza kusimamia huo mradi, basi atakuwa na pesa za kutosha. Pesa hizo ndizo ambazo zitasaidia kumalizia jengo ambalo walianza kulijenga, jengo la nyumba yao ambayo tayari walishaanza kuijenga. Lakini ukumbuke kuwa wakati Nadia akiwa katika mradi huo alijitahidi sana kutuma pesa nyingi kwa ajili ya kumalizia nyumba yao, lakini Jonas alitumia pesa hizo kwa mipango mingine, kwa starehe, kwa kutumia na mwanamke mwingine anayefahamika kwa jina la Anita. Hivyo Nadia baada ya kugundua yote hayo na kugundua kwamba mume wake pesa ambazo alikuwa anatuma kwa ajili ya kumalizia ujenzi, yeye kanunua magari matatu, lakini kama itoshi kamnunulia mwanamke mwingine nyumba anafahamika kwa jina la Anita. Nadia hakutaka kumwambia chochote mume wake, bali alichokifanya ni kuweza kumwambia kwamba mume wake hajaja na hela, kwani kampuni yao kuna changamoto ambayo inapitia. Basi ikabidi Nadia aweze kumkabidhi jukumu lote la familia ya Jonas, kwamba yeye ndiye ambaye atakuwa kiongozi wa familia hiyo, yeye ndiye ambaye atahudumia familia kuanzia kulipa kodi ya nyumba pamoja na kulipa ada ya watoto wao huko shuleni. Swala hilo lilimchanganya sana Jonas. Basi baada ya kuongea maneno hayo, Jonas akaondoka kwa hasira. Basi maisha yaliendelea. Mabadiliko ya Jonas yalianza kujionyesha wazi. Hakuwa tena yule ambaye alikuwa anajificha ficha. Lakini mabadiliko haya yalijionyesha si kwa maneno tu, bali kwa vitendo. Nadia anasema mabadiliko haya yalianza kuonekana baada ya mimi kumwambia Jonas kwamba sina pesa tena za kutosha. Jonas akaanza kunionyesha dharau za wazi wazi. Hata katika hii biashara ndogo ambayo tulikuwa tunaisimamia, Jonas alikuwa hanishirikishi tena. Kwani kila nilipokuwa anajaribu kumwambia kwamba biashara inaendaje, Jonas alikuwa akinijibu kwamba wewe haikuhusu. Saizi umekuwa ni kama tu mama wa nyumbani, huna chochote unachokifanya. Hata huko kazini ni kana kwamba tu unaenda kucheza. Yaani unaenda kutembea na kurudi. Yaani sijui chochote unachokifanya. Unanipa mzigo mzito Nadia. Na mara nyingi Nadia alishuhudia wazi jinsi Jonas alivyokuwa akiongea na simu muda mrefu, na alikuwa anaongea mara kwa mara, na kila alipokuwa akiongea na simu alikuwa anatabasamu peke yake, na mara nyingi aliondoka chumbani kwenda sebuleni kuongea na simu hiyo ambayo ilionekana ni ya maana sana. Pamoja na yote hayo, kila siku Nadia aliendelea kuwa mpole huku akijifanya kuyaona matendo yote ya Jonas ni sawa, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na maumivu makali. Nadia aliwaza sana. Nadia alikuwa anasema, yani inauma sana kuona mtu anastahili kukutuliza ndiye anayekuumiza zaidi, na sio kukuumiza kwa maneno, la hasha, anakuumiza kwa umbali anaojenga.
Basi Jonas, hiyo hali iliendelea. Jonas alipunguza hata pesa za matumizi pale nyumbani. Kila siku alikuwa anatoa sababu zisizoeleweka, na kuna wakati alikuwa arudi nyumbani kabisa. Na mke wake alipokuwa akimuuliza alimwambia kwamba aache kumkera, kwani anakuwa amechoka na kazi na aache kumchosha. Basi baada ya Nadia kuona siku nyingi za ukimya, maumivu ya ndani na kuona jinsi namna mume wake anavyozidi kumbadilikia, Nadia alijikuta kila siku akiwa analala macho usiku kucha, huku akiendelea kutafakari maisha yake ya ndoa. Kadri siku zilivyozidi kusonga mbele, ndivyo Nadia alivyojihisi anazama katika upweke ndani ya nyumba ambayo ilipaswa kuwa kimbilio lake. Hatimaye Nadia, baada ya kuona mambo yamekuwa ni mengi, Nadia alifanya maamuzi magumu. Aliomba katika kampuni yake kuhamishwa kikazi kwenda mkoani Tanga. Haikuwa kwa sababu hakupenda kazi yake mkoani Morogoro, la hasha, bali ilikuwa ni kwa sababu moyo wake ulitaka pumzi, alitaka umbali, ulitaka ukimya na kumfanya awaze upya kuhusu maisha yake. Hatua hii ilikuwa ni hatua ya kujilinda kimya kimya. Basi na uhamisho ulipokubaliwa, Nadia alikaa muda mrefu huku akiwaza namna ya kumwambia Jonas. Hakuwa na uhakika kama Jonas atajali au kama atauliza ni sababu zipi ambazo zimepelekea ahamishiwe mkoani Tanga, au kama ataonyesha dalili zozote za kuonyesha kuwa na wivu au kitu kingine. Lakini jioni ilipofika, Nadia alipojaribu kumwambia Jonas juu ya kuhamishwa kikazi, hakuamini kile alichokisikia kutoka kwa Jonas. Nadia akaanza kusema, Jonas mume wangu, najua siku hizi umekuwa busy na kazi na najua nafanya yote haya kwa ajili ya kulea familia yetu, lakini mume wangu, kuna jambo ambalo limetokea kazini. Jonas akauliza, jambo gani? Nadia akasema, mume wangu, nimehamishwa kikazi, natakiwa kwenda Tanga kuanzia mwezi ujao. Jonas alinyanyua kichwa haraka kuliko Nadia alivyozoea. Uso wa Jonas ulipata mwanga, si mwanga wa huzuni, bali ni mwanga wa furaha iliyofichika. Jonas akasema, kweli Nadia? Ah, hiyo ni habari nzuri sana. Hongera, hongera sana mke wangu. Jonas alisema kwa sauti yenye msisimko ambao haukuendana na uzito wa taarifa. Nadia alibaki akimtazama tu Jonas, akihisi kama vile amemwambia kitu cha kumuumiza badala ya kumfariji. Jonas akaendelea kusema. Jonas akasema, unajua nini mke wangu, ukienda Tanga utapata nafasi mpya, mazingira mapya, na mimi naona ni vizuri, na kama kampuni imeona hivyo basi ni baraka. Huko unaweza ukapata pesa nyingi kuliko hata hizo pesa ambazo ulikuwa unazipata hapa mkoani Morogoro. Lakini moyoni mwake Jonas alikuwa akishangilia kwa sababu nyingine kabisa. Alijua kwamba akiwa peke yake atapata uhuru aliosubiri kwa muda mrefu sana, uhuru wa kufanya anachokitaka bila uwepo wa Nadia. Nadia alisoma furaha ile ya ajabu machoni mwa mume wake, na ndipo moyo wake ulizidi kuumia. Nadia akajisemea kimya kimya, akasema, kweli sipendwi. Kwa hiyo mimi kwenda mbali ndio kitu kinachomfurahisha namna hiyo. Nadia alimtazama tu mume wake. Basi baada ya kupita mwezi mmoja, Nadia akahamia Tanga. Maisha ya Nadia yakaanza kuchukua sura mpya, sura ambayo hakuwahi kuifikiria. Mazingira mapya, upepo wa bahari na umbali kutoka kwa Jonas vilimpa fursa ya kuanza kujenga upya nguvu zake za ndani, bila kelele, bila figisu na bila maumivu yanaonekana kila siku. Jambo ambalo Jonas hakulijua ni kwamba Nadia alipomaliza kusimamia miradi kule jijini Arusha, alipata pesa nyingi sana. Lakini kulingana na vile ambavyo Jonas alikuwa anatumia pesa zake vibaya, Nadia aliamua kumficha Jonas ili aone, je, pindi atakapopitia magumu, Jonas atakuwa naye wakati wote, atampenda kama alivyokuwa anampenda kipindi akiwa na pesa, au atamtupa. Basi Nadia baada ya kufika mkoani Tanga, maisha yake yakaanza upya. Aliwahamisha watoto shule kutoka mkoani Morogoro na kuwapeleka mkoani Tanga. Tena aliwahamishia katika shule nzuri kuzidi ile ambayo walikuwa wakisoma huko mkoani Morogoro. Nadia alihakikisha watoto wake wanapata utulivu wa kisaikolojia ambao walikosa kule nyumbani Morogoro. Na wakati anafanya mambo yote hayo, kila kitu alikifanya kimya kimya, na hata Jonas hakujua chochote kwamba watoto wamehamishwa au la, kwani hakuwa na muda hata kwenda kuwatembelea watoto shuleni kama ambavyo alikuwa anafanya hapo awali. Basi akiwa mkoani Morogoro, Jonas aliendelea na maisha yake mapya ya starehe na Anita. Alikuwa na uhuru aliotamani, lakini uhuru huo ulimgharimu. Jonas alijikuta akitumia pesa ovyo, akiwa starehe zaidi ya uwezo wake na kuongeza madeni ya hapa na pale. Ujenzi wa nyumba ambao waliuanza na Nadia ulisimama na haukuendelea, na pesa ambazo alikuwa anategemea kutoka kwa Nadia, Nadia hajawahi mtumia tena.
Jonas aliendelea kujifariji kwa Anita, lakini mapenzi yao yalikuwa na gharama kubwa kuliko alivyofikiria. Hatimaye mambo yalikuwa magumu kwa Jonas. Nyumba aliyomnunulia Anita ilitangazwa kuuzwa. Madeni yalikuwa ni mengi kuliko kipato chao. Marafiki waliokuwa nao kipindi cha starehe nao walipotea. Kila kitu Jonas alichokijenga kwenye misingi ya uongo kilianza kuporomoka. Jonas alijikuta akikaa kimya muda mrefu huku akiendelea kuwaza. Akawa anasema, jamani, mke wangu Nadia angekuwepo hapa, pengine mambo yasingefikia hapa. Nimemkwaza sana mke wangu. Lakini wakati huo huo Jonas hakutaka kukubali kwamba chaguo alilolifanya kumfuata Anita kwa tamaa ndilo lililomfanya apoteze kila kitu. Nadia akiwa Tanga aliendelea kuishi maisha yake mazuri. Jonas yeye akiwa Morogoro alianza kuona dunia ikimgeuka. Maisha yakaanza kumfundisha Jonas kwa vitendo. Faida ya pesa ya mwizi hukaa siku chache, lakini baraka ya moyo wa mtu msafi haipotei kiurahisi. Baada ya maisha kumzidi Jonas, madeni kumdhoofisha na kile alichokijenga na Anita kuporomoka, Jonas alikosa njia nyingine zaidi ya kumpigia Nadia. Mwanzoni Jonas alisita. Alitambua kuwa Nadia hakuwa tena mtu anayemjibu haraka, wala hakuwa yule mwanamke aliyemtegemea kwa kila jambo. Lakini hali ilivyozidi kuwa ngumu, Jonas aliona ni lazima tu ajaribu kumpigia Nadia ajue ni namna gani ya kumsaidia. Basi Jonas alichukua simu yake, akavuta pumzi ndefu na kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu akampigia Nadia. Nadia alipoona jina la Jonas kwenye skrini yake, moyo wake ulidunda kwa mshangao na kwa maumivu ambayo hakuyatarajia tena. Alikaa kimya sekunde chache kabla ya kupokea. Kisha akapokea simu. Sauti ikasikika, halo? Nadia alijibu kwa sauti tulivu lakini isiyoonyesha ukaribu wa zamani. Jonas alijaribu kuisuka sauti yake kuwa ya utulivu, lakini alijulikana moja kwa moja kwamba kuna ukali wa presha ndani yake. Jonas akaanza kusema, Nadia, naomba unisikilize mke wangu tafadhali. Unajua Nadia, ni muda mrefu tu nilikuwa sijakupigia simu. Ni kwa sababu nilikuwa niko busy kutafuta pesa ya kodi, kutafuta pesa ya ada ya watoto, na huku biashara inayumba. Yaani mambo ni mengi. Mambo yananisumbua sana huku mke wangu. Na ukizingatia ujenzi umesimama kabisa. Nilikuwa naonelea kwamba hizi pesa ambazo tunazitumia kulipa kodi hapa nyumbani, tunatumia ni pesa nyingi. Na naamini kuna pesa ambazo umezitunza mke wangu. Nilikuwa naomba nitumie pesa hata kiasi fulani hivi tumalizie ujenzi wetu ili tusipoteze kila kitu mke wangu. Baada ya Jonas kuongea maneno hayo, kulikuwa na ukimya mfupi upande wa Nadia. Hatimaye Nadia alizungumza kwa sauti ya upole iliyobeba msimamo usiotikisika. Nadia akasema, "Oh, mume wangu Jonas, pole sana. Unajua kwa sasa sina pesa. Na nilishakwambia kampuni yetu imepitia changamoto kubwa sana. Na mimi mwenyewe nimekuwa nikijipanga upya. Kama ujenzi umesimama, basi angalia njia nyingine ya kufanya." Jonas alishtuka kwa majibu ya Nadia. Akamwambia Nadia, "Unamaanisha nini? Nifanye nini? Njia gani ambayo niangalie ambayo unaisema hapa?" Nadia alihema taratibu, akazungumza kwa sauti iliyokomaa kwa maumivu na hekima. Akamwambia Jonas, akasema, "Jonas, ikiwa huna pesa kuendeleza ujenzi na mambo yako vibaya na huna pesa tena kulipa kodi, uza hilo eneo au tafuta namna nyingine tofauti na kunitegemea mimi. Kiukweli mimi nishafanya sehemu yangu. Nimepambana kadri nilivyoweza mpaka nimelifikisha boma hapo lilipo. Kwa hiyo wewe unaweza ukaendelea tu huko juu." Maneno yale yalimchoma moja kwa moja moyoni Jonas. Hakuwa Nadia yule aliyemtambua. Hakuwa yule Nadia ambaye kila alichomwomba Jonas, Nadia alikuwa anatoa papo kwa papo. Jonas alijikuta akikaa kimya kwa sekunde kadhaa huku akipigana na kile alichokifikiri bado anakidhibiti. Jonas akasema, "Kwa hiyo Nadia, unataka uniambie huwezi kunitumia hata pesa kidogo? Hata laki tu?" Nadia akamjibu tena Jonas kwa sauti ya pole. Nadia akasema, "Jonas, siwezi tena kuhangaikia kitu ambacho unajua kitaniumiza hapo mbeleni. Kama kuna jambo ambalo unatakiwa kulitatua, basi litatue wewe mwenyewe. Mimi nimeshachoka kuumia." Jonas akasema, "Umechoka kuumia? Una maana gani kuniambia kwamba umechoka kuumia?" Nadia akasema, "Jonas, najua kila kitu. Najua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yako. Na afahamu mahusiano yako wewe pamoja na Anita. Japo ulinithibitishia, lakini mwanzoni sikuamini. Niliamini mpaka ile siku ambayo nilishuhudia hati za nyumba ambayo ulikuwa umemnunulia Anita. Yaani mimi Jonas nilikuwa nahangaika usiku na mchana kutafuta pesa kwa ajili ya kujenga kesho yetu iliyo bora, kwa ajili ya kuwatengenezea watoto wetu maisha yaliyo bora.
Lakini wewe kumbe ulikuwa na ndoto zako zingine. Lakini si uliniambia mimi nilikuwa ni mwanamke wa maisha yako, lakini mwanamke wa ndoto zako ni Anita. Mimi nilifikiri hizi ndoto zako ungeenda kuzitimiza kwa yule mwanamke wa ndoto zako na sio mimi. Na kitu kingine ambacho nataka nikuulize Jonas, mara ya mwisho kwenda kuwatembelea watoto kule shuleni ni lini? Jonas akaanza kujingatangata. Akasema, kwani unamaanisha nini Nadia? Sikuelewi. Nadia akamwambia, Jonas, nijibu tu. Mbona ni swali jepesi? Mara ya mwisho kwenda kuwatembelea watoto shuleni ilikuwa ni lini? Jonas akajifikiria sana, akawaza ilikuwa ni miezi 6 imepita tangu mke wake Nadia aende mkoani Tanga. Hajawahi watembelea watoto shule. Baada ya Jonas kuwaza mambo hayo, ikabidi amdanganye Nadia. Akasema mara ya mwisho ni Jumamosi iliyopita. Nadia akasema, oh wow, vizuri. Kumbe ni Jumamosi iliyopita ndipo ulienda kuwaona watoto. Jonas akasema, vipi kwani? Nadia akasema hamna shida, nilikuwa tu nahitaji ufafanuzi. Sasa sikiliza, ili tumalize mambo yote haya, sina pesa ya kukupa. Kisha Nadia akakata simu. Jonas alihisi kuchanganyikiwa. Jonas akampigia simu mamake. Mamake Jonas akasema, vipi Jonas, kuna nini? Jonas akasema, mama, tumekwisha. Mamake akasema, tumekwisha? Kwa nini unasema tumekwisha? Jonas akasema, mama, kumbe Nadia alijua kila kitu. Yaani alijua maisha yangu mimi na Anita. Yaani alijua kwamba nilimnunulia nyumba Anita na hati nilizisahau nyumbani. Na saizi kama unavyojua mamangu, hali ni ngumu. Nimejaribu kumpigia simu ili anitumie pesa tuweze kumalizia ujenzi. Amekataa kata kata. Na amesema kwamba kama sina pesa basi niuze lile boma. Mama yake Jonas akasema, unasemaje? Unataka uniambie kwamba Nadia ndo amefikia kiasi hicho? Basi ukweli Nadia amechoka. Jonas alishindwa nini cha kufanya. Hivyo akawa anahitaji ushauri wa mama yake. Jonas akamwambia mama yake, akasema, mama, mimi sielewi. Nifanyaje sasa? Sijui cha kufanya. Yaani nipo njia panda mamangu. Yaani nipo njia panda mamangu. Sijui kabisa kitu cha kufanya. Mamake Jonas akamwambia, sasa sikiliza. Nadia mimi siamini kwamba hana hela. Na Nadia hawezi kukosa pesa kiasi hicho kwa sababu kwao familia yao ni ya kitajiri, lazima atakuwa amemwezesha mtoto wao kwa namna moja ama nyingine. Sasa wewe jishushe, mfuate huko huko mkoani Tanga. Nenda jishushe, omba msamaha. Mambo yakikaa vizuri mwanangu, usirudie makosa ya zamani. Na akianza kukupa pesa, shirikiana naye bega kwa bega, muweze kumalizia huu ujenzi. Na ukiuza, huji kupata tena eneo mwanangu, na kuhakikishia hauji kupata. Hii bahati tumechezea mara ya kwanza, lakini usikubali tukachezea mara ya pili. Jonas akasema, mama, ila hilo nalo neno, itabidi nifanye kama hivyo ambavyo umeniambia. Mama Jonas akasema, sawa mwanangu, wewe fanya tu kama hivyo ambavyo nimekuambia. Basi Jonas akaamua kufuata ushauri wa mama yake. Akaamua kumfuata mke wake Nadia huko mkoani Tanga, kwa sababu huko maisha tayari yalishakuwa magumu. Hata mtaji wa biashara wote alishaumaliza. Akawa hana pa kushika, hana kazi, na kila sehemu ambayo alienda kutafuta ajira alikosa. Basi Jonas aliamua kusafiri hadi Tanga bila kumpa taarifa Nadia. Alifika akiwa mchovu, amedhoofika, uso wake ukiwa umebeba majuto na uchungu ambao hakuwahi kuonyesha hapo awali. Jonas aliulizia sehemu ambayo alikuwa anaishi Nadia, na alipopelekwa hakuamini kile ambacho alikiona. Lilikuwa ni jumba zuri, jumba la kifahari, jumba lenye kila kitu. Basi Jonas alibisha hodi kwenye nyumba ya Nadia, nyumba aliyojenga kwa damu, machozi na nguvu zake mwenyewe. Nadia alipofungua mlango, alibaki akimtazama kwa muda mrefu bila kusema chochote Jonas. Uso wa Nadia ulikuwa na utulivu, lakini ndani ya macho yake kulikuwa na hasira ambayo Jonas hakuwahi kuiona maishani mwake tangu alipofahamiana na Nadia. Jonas pale pale mlangoni akaanza kwa kusema, Nadia, Nadia tafadhali. Nadia, nimekufuata, naomba tuongee mke wangu. Jonas alisema kwa sauti yenye kukata tamaa. Nadia aliweka mikono kiunoni, kisha akacheka taratibu, yaani kile kicheko cha uchungu ambacho hakina furaha ndani yake. Nadia akasema, kuongea? Jonas, unataka kuongea nini na mimi? Na umefuata nini hapa? Jonas akashusha pumzi, akataka kugusa mkono wa Nadia, lakini Nadia akajiondoa. Nadia akasema, ni kipi ambacho umekisahau Jonas? Ni kipi ambacho umekisahau katika maisha yangu? Na ni nani aliyekuelekeza hapa? Nadia aliendelea kuongea huku sauti yake ikiwa na ukali mkali iliyotokana na maumivu yaliyokaa ndani kwa muda mrefu. Nadia akaendelea kusema, Jonas, au umefuata kile ulichoniachia? Maana kwa muda mrefu ulionyesha wazi kabisa kuwa mimi na watoto wako hatuna thamani kwako. Watoto ambao Jumamosi uliopita ulienda kuangalia shuleni.
Lakini watoto wangu mimi niliwahamisha shule miezi 6 iliyopita. Na watoto gani ambao ulienda kuangalia Jumamosi iliyopita? Je, ni watoto wako wewe na Anita? Au kuna kitu ambacho umekisahau kingine kwangu? Jonas alikosa majibu, akabaki akikodoa tu macho huku akigugumia. Nadia hakusubiri jibu la Jonas, aliendelea kuongea. Kwa sasa sauti yake ilitetemeka kwa maumivu yaliyofichwa kwa miaka mingi. Nadia akaendelea kusema, wewe Jonas, mimi si ulisema sio mwanamke wa ndoto zako? Eh? Mwanamke wa ndoto zako si Anita? Si ndio mwanamke uliyempenda kuliko familia yako? Ndio mwanamke uliyemnunulia nyumba kwa pesa zangu, si ndio? Yaani ndio mwanamke uliyempa heshima ambayo hukuwahi kunipa mimi. Jonas akainamisha kichwa chini, akapiga magoti huku akiendelea kuomba msamaha. Akasema, Nadia, naomba msamaha. Naomba, nimekosea. Naomba mke wangu, nimekukosea. Nilikuwa kipofu, nimekosa kila kitu. Naomba unisamehe. Jonas alisema kwa sauti iliyokata tamaa. Nadia akamwangalia Jonas kwa macho ya huruma na yenye uchungu kwa wakati mmoja. Nadia akamwambia, unataka msamaha Jonas? Kwa lipi hasa? Kwa kunidhalilisha? Kwa kunifanya nionekana kama sifai? Au kwa kutumia jasho langu kumjengea maisha mwanamke mwingine? Jonas alianza kutoka na machozi kimya kimya. Akasema, Nadia, bila wewe mimi ni nani? Nimekosa kila kitu Nadia. Nimeona makosa yangu, nimeyatambua. Naomba Nadia, naomba, nipo chini ya miguu yako. Tumetoka mbali mke wangu, nimeitambua thamani yako. Nadia akasema, unasemaje? Yaani umenikumbuka kwa sababu Anita amekuacha, si ndio? Au kwa sababu nyumba ambayo mlikuwa mnaitegemea imeuzwa? Au kwa sababu hakuna tena mtu akukusaidia, si ndio? Jonas alitetemeka huku macho yake yakijaa aibu. Akasema, Nadia, nimekuja kwa majuto. Nimekuja kwa sababu najua thamani yako. Naijua, natambua heshima yako. Naomba unisamehe. Nadia akatikisa kichwa polepole, akavuta pumzi ndefu kisha akasema, tatizo lako Jonas, ulikuwa unajua thamani yangu tangu mwanzo, lakini ukaamua kuipuuza. Ukavunja moyo ambao ulikupenda bila mashaka. Haya Jonas, nitakusamehe, lakini naomba unipe sababu moja tu ya mimi kukupa nafasi nyingine. Jonas alibaki kimya tu. Hakuna neno lililotoka mdomoni mwake, kwa sababu hata yeye alijua hakuna sababu ya kutosha inaweza kufuta kile alichokifanya. Nadia akamwambia, kwa kuwa hauna jibu Jonas, na najua umechoka na safari, humu ndani kwangu hauwezi kulala. Nitakupa pesa uende hotelini, lakini hakikisha kesho asubuhi unarudi uko mkoani Morogoro. Na ukijipanga, na siku ambayo utapata neno ni sababu ipi ambayo itanifanya mimi Nadia nikusamehe wewe, ndipo nitakapokurudisha tena katika maisha yangu. Sawa? Basi Nadia akaingia ndani na kutoa pesa shilingi 500,000, kisha anakumpatia Jonas na kumwambia mlinzi amtoe pale getini. Jonas alijutia sana. Hakuamini kile ambacho amekiona kutoka kwa Nadia. Hakuamini ile sura ya upole, sura ya unyenyekevu, mwanamke ambaye alikuwa akimsikiliza kwa kila kitu, leo hii anamtumia mlinzi aweze kumtoa katika geti lake. Lakini Jonas moyoni akawa anajisemea kwamba yeye ndiye aliyemkosea, yeye ndiye aliyevuruga upendo wa Nadia. Hivyo Jonas aliwaza kwamba anaenda kujipanga upya mkoani Morogoro, mambo yakikaa sawa atarudi tena kumchukua mke wake Nadia, lakini atahakikisha kwamba kila kitu atafanya kwa ajili ya familia yake na si kwa watu wengine. Katika safari ya maisha, Nadia alijifunza kuwa si kila anayekupenda atakuheshimu na si kila anayekuheshimu anakupenda. Wakati mwingine moyo unaotaka kuulinda ndio unaostahili kuachiwa uishi mbali na wewe. Maumivu aliyoyapitia Nadia hayakumvunja moyo, yalimjenga, yalimfundisha thamani yake na kumfanya agundue kuwa mwanamke anaweza kusimama peke yake bila kuanguka. Jonas naye alijifunza ukweli ambao dunia humfundisha kila mtu kwa wakati wake. Huwezi kujenga maisha kwenye msingi wa tamaa na ukategemea yasimame. Baraka za mtu mwema hazichezewi na upendo wa mtu safi haupendwi kwa ujanja. Jonas alipoteza kila kitu, si kwa sababu ya bahati mbaya, la hasha, bali kwa sababu alichagua vibaya. Makosa yake yakawa walimu wake bora kuliko furaha aliyowahi kuifukuza. Nadia alitabasamu tena, lakini tabasamu la sasa lilikuwa huru. Halikuficha maumivu, halikuficha siri, halikuficha kilio cha usiku. Lilikuwa ni tabasamu la mwanamke aliyepitia giza, akatoka akiwa na mwanga mkononi. Mwanamke aliyegundua kuwa thamani yake haitegemei mtu mwingine, bali inatoka ndani ya moyo wake mwenyewe. Na hapo ndipo simulizi inapofikia tamati.
Na mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Na huo ndio mwisho wa simulizi ya Nyuma ya Tabasamu.